Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango amesema serikali itaendelea kuimarisha miundombinu ya afya pamoja na kuboresha mifumo iliyopo ili kwenda sambamba na azma ya serikali zote mbili katika kuwekea maisha bora wananchi wake. Ameyasema hayo katika hafla ya uzinduzi wa kituo cha afya kilichopo Kendwa, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba. Amesema kituo hicho kitasaidia akina mama kuacha kutembea masafa marefu kutafuta huduma ya afya, hivyo ni vyema kukitumia ipasavyo.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuweka juhudi kubwa katika kuimarisha upatikanaji wa huduma za kijamii na za kiuchumi kwa wananchi wake, ikiwemo huduma katika sekta ya afya. Kitasaidia sana kuwapunguzia wananchi na hasa akina mama wajawazito.
Nataka hiyo.
Dhahiri kituo hiki kitakuwa mkombozi mkubwa kwa wananchi wa shehia zote hizi. Kwa hiyo ninawapongeza viongozi, watendaji pamoja na kamati za usimamizi wa mradi katika ngazi zote kuanzia taifa, halmashauri, kata hadi kwenye shehia kwa usimamizi mzuri na kuweza kuhakikisha ujenzi wa mradi huu.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Hamza Hassan Juma amesema miongoni mwa faida zinazowafikia Wazanzibari ni kujengewa miundombinu imara ili kufikia malengo ya serikali zote mbili nchini. Aidha, amesema vituo hivyo vinavyojengwa ni miongoni mwa juhudi zinazofanywa na Mama Samia, hivyo ni vyema kuzitunza na kuzienzi ipasavyo.
Miongoni mwa faida ambazo tunazozipata sasa hivi sisi Wazanzibari ni fedha nyingi ambayo imekuja ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha miradi mbalimbali ambayo ikiwemo barabara, viwanja vya ndege na huduma mbalimbali. Na leo hapa tupo katika kituo hiki cha afya cha Kendwa, ni miongoni mwa hizo fedha ambazo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anahangaika dunia nzima kutafuta na kuweza kutuletea kwa manufaa zaidi.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Ndugu Islam Seif, naye alikuwa na haya ya kusema.
Mfuko huu wa maendeleo ya jamii Tanzania TASAF kwa jumla ya gharama ya shilingi milioni 527,965,779. Mheshimiwa mgeni rasmi, asilimia 90 ya gharama zote zimelipwa kupitia TASAF, lakini jambo la kufurahisha katika utaratibu wa TASAF, asilimia 10 ambayo sawa na shilingi milioni 52,796,578 ni gharama ya nguvu kazi ambayo imetekelezwa na wananchi.
Katika kipindi cha pili ambapo ulikuwepo katika uzinduzi mwaka 2020 tulitengewa fedha bilioni trilioni 2 kuzitekeleza mpaka mwaka 2025. Zanzibar ikawa na mgao wake kama zaidi ya bilioni 100, na mpaka sasa katika utekelezaji wa kipindi tumeshatumia zaidi ya bilioni 31 katika miradi yote ambayo inaendeshwa, ikiwepo uhaulishaji fedha, kuongeza matumizi ya kaya kwa masharti ya lishe, elimu na afya. Lakini pia kuna miradi ya kutoa ajira za muda katika kipindi kigumu kwa mwaka ili wapate kipato zaidi kiwasaidie katika kuwekeza.
Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.